Maanake Rais Samia hatumdai. Kilichobaki ni sisi wenye ilani kusimamiana tupate matokeo sahihi. Mbunge wa Misungwi hapa amesema pesa za mradi wa maji, na kama mnakumbuka hata mwanzoni Mheshimiwa Rais Samia alikuja kwenye wilaya yetu akiwa na balozi wa Ufaransa, lakini kwa ni mradi huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo yote ya Misungwi na vitongoji vyake hatupati kero ya maji. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi, ujenzi wa daraja hili unabeba uchumi wa nchi nyingi zaidi ya moja, na ndio maana ukitoka Sirari kule wote watapita hapa, wataenda kwenye nchi jirani, kama ni Uganda, kama ni Burundi, kama ni Rwanda, kama ni DRC Congo. Maanake hii ni shortcut kuliko njia yoyote ile kwa mizigo hata inayotokea Kenya kwa kupitia bandari ya Mombasa. Lakini sisi pia serikali yetu imeongeza nguvu kubwa katika ujenzi wa SGR, reli ya kisasa, ili kuweza kuokoa muda wa usafirishaji wa mizigo. Mizigo yote ambayo inapita bandari yetu ya Dar es Salaam, ambayo ndio bandari kubwa na bora Afrika Mashariki, itapita pia kwa reli, na wale wanaotaka kuchukua kupitia kupenda upande wa pili watakuwa na fursa kubwa. Mimi niwaombe tuiamini CCM, tumwamini mwenyekiti wetu wa chama taifa, kwa sababu hana baya lolote. Yaliyobaki mengine haya ni ya kwetu sisi wenyewe tu. Ndio maana nimefurahi kumuona hapa Mnyeti. Kitwanga yuko wapi? Hajaja. We Mnyeti, nenda kwa kakako Kitwanga, malizeni ugomvi wenu, tunataka chama chenye mshikamano. Huyu Mnyeti amelelewa na Kitwanga, mimi namfahamu Mnyeti, nimekuwa naye mmoja wa vijana. Ugomvi wenu usikipasue chama. Hatuwezi kuwa tunasumbuka na wanafamilia wanatusumbua kwenye CCM. Mwisho wa siku unakuta mavutano ya hapa na pale, la hasha. Na bahati nzuri mimi huku kwetu huku. Kwa hiyo huku sitakubali maugomvi gomvi haya yatupasue, la hasha. Tuna kazi moja tu ya kumuunga mkono Dr. Samia, na sisi lazima tuwe wamoja. Akakupe baraka zote, upige kazi ya uvuvi, umsaidie Mheshimiwa Rais na yeye asiwe na kinyongo, kwa sababu wewe ni zao lake. CCM oye! Tukutane kwenye mkutano unaofuata.